Jenerali, unaweza kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Huruma Sadiki Landa Bango. Mimi ni komanda force mouvement ya Jardel Sebar EPRC. Hapa tuko Uvira, tuko Uvira kabisa. Hapa ni ku maeneo za kwangu, mimi niko hapa Songo Kanzele ndio kwenye niko kwa sasa. Mimi sikuleta vurugu Uvira, isipokuwa watu hawaelewi kinachoendelea. Kama mimi ndugu journaliste, kama mimi nimeleta kale kahali jana, nilikuwa naenda kulomba haki yangu, sababu hizi siku ngapi zote zenye zilipitikana tukilomba haki yetu haipatikani. Me tunasikia wenzetu wakifika wanapewa, wakienda wanakamata kwa kinguvu. Mimi nikaenda kwa utaratibu, nikaenda nikaandika vibarua tukapeleka kwa gouverneur, tukapeleka kumeri, tukapeleka kufek na ingine tukapeleka kwa komanda rejo, kuambia ya kwamba sisi tumeonewa, tuko wa general mu waine, hatupati hata pesa za makalibira na yote ambayo inaweza pitikana hapa Uvira. Wakipenda kuchangia sisi hawatupatii, na ndio maana na mimi nimeenda jana, nimeenda kwa fake kuambia wanipatie orodha ya wajenero ambao wanaendelea kupata ile kidogo ya feke. Na nilifika pale kikweli, niliwaambia wanipatie tu orodha, hakuna ingine nilituma nitafika pale, ni orodha. Na nikawaambia kama nimefika hapa, kama kila general wa wazalendo anapataka 1 million depuis mwezi wa pili mpaka leo mwezi wa mnane, kama kuna generale wa wazalendo mwenye alishakafikisha 10 milio, na mimi wanipatie ile 10 milio ya kwangu. Na pale jana nikafika pale hawakunipatia hata, lakini hawana kosa lolote, ndio maana niliwarudisha, lakini nikawaandikia kibarua wapeleke wa viongozi wao kuambia kama mimi niko na siapataka kitu, na wajue kama pesa yangu ndio niko nadai yenye walishakapatia wa general wengine.
Na
Niambia huyu ni kiongozi, nitakuwa na mbana anipatie haki yangu. Bila vile hapana, siwezi penda maamuzi hapana. Sababu niko na wajeshi wanapenda kula, wanapenda kwanza kuvala. Hiyo yote bila vile wapeti wataiba. Na siwezi penda mu kikosi yangu mimi nionekane na wapeti wa kuiba. Hapana.
Mbona ulisema kama uliwakidnape?
Kikweli nilifika pale kabisa, niliwaleta kufika kwangu juu mimi wanipatie na mimi pesa zangu. Hiyo ni kweli niliwaleta, lakini niliwarudisha.
Ndiyo. Kwa hiyo sasa wewe kama vile kiongozi ambaye unaheshimika Uvira, umeona hili hali ikiendelea, nini hasa utafanya kwa kutaka haki yako ipatikane?
Mimi haki yangu ndio haki yangu. Nilienda na watumana, ndugu journalist, niliwaambia hivi na nikawaandikia tena kibarua na wakaniandikia. Niliwaambia hivi, mimi nadai haki yangu kuanzia mwezi wa pili mpaka leo mwezi wa munane. Kama walishakapatia wenzangu wa general 10 million, na mimi nione yangu 10 million. Kama si vile, hapana. Kama mambo itaharibika, itaharibika. Sababu hao wapeti siwezi penda waibe, hapana. Na wako na fia nchi.
Umesema umeona generale, umemwona maire de la ville na gouverneur, umedepose barua. Je, hamkuwaambia kuhusu hiyo swala ili kwamba waangalie kama wanaweza kupata suluhisho, kwa sababu nyinyi wote ni wazalendo, hawawezi wakabagua watu wawape wamoja alafu nyinyi wawaime?
Ndiyo, kufatana ya vile kila kiongozi iko na yake kibarua, na kila kiongozi tulikuwa tunamwandikia kufatana na hali tuliona kwake. Kama tulibebaka kwa maire de la ville, maire de la ville yake iko ya maire de la ville, na kama tulibebaka kufeke ni ya feke, na kila mtu atatujibia kufatana na gisi tulimwandikia.
Mbona wasema kibarua mlipeleka kwa maire de la ville ni kama menace de mort?
Bongo labda walisoma mubaya, kama ni vile walisoma mubaya.
Kwa hiyo
Tulienda kudai njo haki yetu.
Okay. Kwa hiyo kundi la Landa Bango linaambia raia wa Uvira nini sasa kuhusu mashambulizi? Ukiangalia M23 iko na force mangambo za Kageregere ichukie Uvira. Kwa hiyo nyinyi kikosi mnasema nini?
Mimi upande wangu, mimi kikosi yangu haiko leo ndio tulianza pigana, na wasikudanganye kama M23 iko na nguvu, wasikudanganye. Sisi kama hatupige M23 ni kutokujuana na kutokuelewana, lakini tukikuwa kimoja tutashinda vita. Najua kama kufro ya Kataka wanasema kama M23 inajiandaa kushuka Kataka, hawawezi wakapita. Najua hivyo.
Ndiyo.
Pia na Uvira haitakamatiwa. Bongo mimi nasema Uvira haitakamatiwa. Tutaitika wa mwisho ndio abakie, atabakia anakufa nyuma yetu.
Wengine tutakuwa tulishakufa. Sawa, ikosi umeona hapa. Mimi najua leo iko hapa ni kulinda raia na udongo yetu. Udongo tulipewa na Mungu pia na wa mababu. Ndugu journalist, hakuna muji itakamatiwa hapana.
Okay. Assurance gani sasa unaasiria raia wa Uvira kwa sababu unasema kwamba hampatani? Sasa unaona kama mtaweza waasi wakati hamko kitu kimoja? Wewe kama vile Landa Bango musikilizane na Rene Itongwa na General Makanaki, General Yakutumba na majenero wengine. Je, munakuwa na ile upendo ili kwamba muhakikishe kama mtakuwa na nguvu ambazo zinaweza zikampiga adui?
Ndiyo, upande wangu mimi unaona venye vinamalizaka vile ni vita. Tunaweza kuwa tupatani sisi wawili, lakini vita ikifika tunagombana na ile vita tunaishinda. Juu soda kwa kina hasira. Na sisi hatuna hasira na wale wote. Sipokuwa tunadai haki zetu kwa wale ambao wako natugabulia. Na ndio wale wanapenda kutugawa wale.
Ndio.
Ndiyo.
Wa diaspora wako na besoin ya kutoa mchango kwa wazalendo ambao wako hapa. Je, ile mchango kama wanaweza wakaitoa inaweza kufika namna gani kwako?
Mimi upande wangu siwezi sema aseme wanitumie wafanye nini. Wale ambao wanajua kama tuko hapa, kuko wa viongozi sawa maire de la ville, commandant région, commandant secteur, ba mingi benye wanajua kama wa généraux ni wangapi Uvira, wala Sud Kivu wa généraux ni wangapi. Wakuwa wanatumia wale, hapana kutumia kiongozi mwenzangu. Sababu depuis tuko hapa tuyapataka chef d'état major wa wazalendo. Asema kwamba namtumia ndo atagaulia wazalendo. Na mnajua wazalendo wa mingi wako hapa ni kupenda intérêt zao.
Lakini ule alisibula alisema kama anaweza kukusaidia wewe.
Oui, ndio. Ndio nimeitika na nimesubiri.
Ndio.
Ndio.
Na message gani sasa ambayo unapatia population ya Uvira na wazalendo wote na FARDC kwa ujumla?
Ujumbe ni kuambia ya kwamba juu ya hii ambayo imepitikana jana, vraiment watoe ile hali ya kusema kama nilikuwa naenda iba, hapana. Nilikuwa naenda lomba haki yangu. Ndio nilikuwa naenda lomba. Na ingine wajue kama tuko pamoja, vita tutapigana tuko pamoja. Lakini waache ubaguzi. Ubaguzi ndio nimesema waache. Aseme hawa ndio wa fulani, hawa ndio wa fulani, mimi nakatala. Wa kusema ubaguzi ule ndio mtu tutatafutana naye. Hatupendi ubaguzi, hapana.
Ndio, General, turudi nyuma kidogo sasa, ni swali ambalo liko privé ambalo liko sawa sana hii ambayo tulikuwa tunazungumza.
Ndio.
Wanasema kama huku Kusongo uko na kasho ambayo unafunga watu kama nyama. Ni kweli?
Hapana. Mimi sina kasho, najua tuko na kasho moja. Kama tunabana mtu tuko nampeleka ku birode. Tunajua kama tuko na serikali. Mimi sifungi watu, hapana.
Ndio.
Siko hapa juu ya kunyanyasa raia.
Ndio.
Wananisemea uongo.
Wanasema uongo.
Ndio.
Tunakushukuru mheshimiwa.
Asante.
Sawa.